Wa Chadema Tundu Lissu na wenzake watatu imefutwa. Je, wana nafasi ya kuishtaki serikali? Uchambuzi wetu unaanzia mjini Dar es Salaam, Tanzania. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania imeanza kuchukua mwelekeo mpya kwa kesi zilizochukua muda mrefu mahakamani, ambapo hii leo imemfutia mashtaka kiongozi wa Chadema Tundu Lissu na wenzake watatu waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya uchochezi. George Njogopa na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Tundu Lissu na wenzake watatu walikuwa wakikabiliwa na mashtaka matano yanayohusiana na uchochezi wanayodaiwa kuyatenda mnamo mwaka 2016 kupitia gazeti la Mawio ambalo hata hivyo baadaye lilifutwa usajili wake na serikali. Mbali na Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, washtakiwa wengine walikuwa ni wahariri wa gazeti la Mawio Jabiri Idris na Simon Mkina na mchapishaji wa kampuni ya Jaman Ismail Mehebo. Walituhumiwa kuandika habari za uchochezi ikiwa ni kinyume cha sheria ya magazeti ya mnamo mwaka 2002. Habari iliyoingiza matatani ni ile iliyokuwa na kichwa cha habari kilichosema machafuko yaja Zanzibar. Kufuatia hatua hiyo ya kufutia mashtaka hayo, DW ilitaka kupata maoni kutoka kwa miongoni mwao na ilifanikiwa kuzungumza na mhariri wa gazeti la Mawio Jabir Idrisa, na alikuwa na haya kusema.
Lakini tafsiri yetu sisi ni kwamba ndiyo kesi imemshinda, hana sababu nayo, na amefikia uamuzi kwamba atuondolee mzigo ambao umekuwa ukitukabili kwa muda wote huo wa miaka 5. Na hakimu alishaanza kuwauliza sana mwendesha mashtaka kwamba hii kesi mnajua ni ya siku nyingi, ni lazima patafutwe njia ya kisheria ya kuondokana na kesi hii.
Mfumo wa sheria nchini Tanzania umekuwa ukikosolewa vikali, hasa kutokana na vipengele vinavyonyima udhamana kwa watuhumiwa wa makosa kama vile ugaidi, hujumu uchumi pamoja na utakatishaji wa fedha. Hali hiyo imefanya watuhumiwa wengi kusota gerezani kwa miaka mingi na hata wale wanaoachiwa huondoka mikono mitupu bila fidia. Rais wa zamani wa chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society Dr. Rugemeleza Nshala ni miongoni mwa wale wanaona kwamba sheria hizo zimepitwa na wakati.
Mfumo mzima wa haki jinai, polisi wanaweza kufanya wanachotaka, waendesha mashtaka wanaweza kufanya wanachotaka. Ukienda mahakamani, kesi kila siku inapigwa na dana, mahakama inabakia imefungwa mikono. Sasa mahakama gani ambayo inasema kwamba ina nguvu za kuweza kwa kusimamia haki? Unakaa na watu kila siku kesi inaahirishwa, huo si kuchezea mahakama? Hapo wengine wanasema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi. Kwa nini mnaipeleka hapo basi? Mmeenda kucheza shere na mtoto anapewa peremende.
Rais Samia Suluhu Hassan hivi karibuni alitoa wito wa kufutwa kwa kesi ambazo serikali iliona haina ushahidi wa kutosha au haina mwelekeo wote wa kushinda.
Kauli ambayo inadaiwa ya kichochezi sio ya kichochezi hata kidogo. Tulichosema na nilichosema, niliulizwa na waandishi wa habari, nilisema uchaguzi wa marudio wa Zanzibar unaweza ukaingiza Zanzibar katika machafuko na umwagaji damu. Hiyo sio kauli ya kichochezi, ni kauli ya raia wa Tanzania anayefahamu na ambaye hapendezwi na mwenendo wa serikali yake. Na sheria ya magazeti ambayo wameileta inatambua hilo. Inasema sheria kwamba kitendo chochote hakitahesabika cha uchochezi kama lengo lake ni kuelezea ubovu wa serikali au mamlaka ya serikali. Nilichokisema mimi kilikuwa kinaelezea kuwa serikali hii na matendo yake ni serikali ya hovyo, na hiyo sio uchochezi kwa mujibu wa sheria ya magazeti.
Na kama ulivyosikia ripoti hiyo kutoka Dar es Salaam, mwenendo huo wa upande wa serikali kufuta kesi za watuhumiwa mbalimbali kwa madai ya kukosa ushahidi au kutokuwa na nia ya kuendelea nazo umeibua maswali juu ya msingi wa kesi zenyewe na haki za wanaotuhumiwa. Zaidi juu ya hilo, nimezungumza na wakili Fatma Karume kutoka Tanzania, na kwanza nimemuuliza hoja ambazo hutolewa na upande wa serikali wa kufuta kesi mbalimbali zina uzito.
Nilivyosikia mimi hoja zao zinakuwa nolle prosequi, DPP hataki kuendelea na kuendesha hiyo kesi. Hawatoi hoja kwamba hawana ushahidi wa kutosha au sababu gani hawataki kuendelea na hiyo kesi, lakini huwa wanazifuta bila kutoa sababu za msingi. Wanakuambia kwamba tuna enter nolle, ni technical term kwamba DPP hataki kuendelea na hiyo kesi.
Fatma, utakubaliana na mimi kwamba hii ya Lissu na wenzake sio ya kwanza, na zote mwendesha mashtaka anasema kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Nini kinachochochea mwenendo huu?
Unajua kuna kesi nyingi zilizokuwa zinakuwa zinafutwa wakati watu wako gerezani miaka mingi sana. For example, hii kesi ya Uamsho, hii kesi ya Rugemalira, na wakati wote hizi kesi zinaendeshwa na mwendeshaji wa mashtaka anasema hana ushahidi wa kutosha na watu wanabaki gerezani. Yeye anaendelea tu kusema wiki inakuja, wiki inatoka, sina ushahidi kuendelea, nasubiri, sina ushahidi wa kuendelea na hii kesi. Ukiona kwamba baada ya miaka 5 DPP anafuta, anasema anaenta nolle, leli hana ushahidi. Kwa hivyo mimi kitu kinanihuzunisha sana, kwa nini DPP anatesa wananchi kama hivi? Kwa nini serikali inaweka watu ndani miaka nenda miaka rudi wakati hawana ushahidi wowote? This is not fair.
Bi Fatma Karume, kunao wale wanaosema kwamba sababu za upande wa serikali kukosa ushahidi wa kuendelea na kesi ni kuwa tangu mwanzo kesi zenyewe hufunguliwa kwa nia ya kuwatisha watuhumiwa. Unakubaliana nao?
Kama serikali haina ushahidi wa kuendelea na kesi, nia ya kuanzisha hiyo kesi ni ovu. Hakuna sababu yoyote ya kuanzisha kesi dhidi ya Mtanzania au mtu yoyote anaoishi Tanzania, isipokuwa pale serikali ina ushahidi wa kutosha kwamba hii kesi inastahili kupelekwa mahakamani.
Unataka kusema labda kuna mkono wa mtu nyuma ya pazia?
Of course, kuna sababu zilokuwa sio za kihalali kuanzisha hizi kesi, kwa sababu ingekuwa kuna sababu za kihalali kuanzisha hizi kesi, DPP asingekuwa anasema kwamba ushahidi, upelelezi haujakamilika. Utaanzisha vipi kesi dhidi ya mtu bila upelelezi kukamilika?
Lakini sasa tuje kwa hawa watuhumiwa wengine wamejikuta wakihangaika kwa miaka mingi mahakamani, wengine kando mahakamani, rumande, wamesota rumande. Je, wewe kama wakili, kuna uwezekano wa kisheria wa wao kudai fidia?
Mimi naona kuna uwezekano mkubwa wa kisheria kudai fidia. Tatizo ni hili, wengi wanaogopa kuipeleka serikali mahakamani, kwa sababu unaweza kuanza kuipeleka mahakamani serikali leo, kesho ikakutungia kesi nyingine ukarudi ndani. Kwa hivyo mtu anaogopa.
Ni wakili Fatma Karume akizungumzia mwenendo wa serikali ya Tanzania kufuta kesi za watuhumiwa kwa madai ya kukosa ushahidi.